Kihara, karibu. Takuwa tupo naye hapa, ameshapiga jezi yake ile ya Kenya.
Asante.
Karibu sana kwenye ZilizalaViwanjani. Asante kwa kufika.
Asante sana.
Na tunaye pia mwenyekiti wa kamati andalizi anaitwa Dickson Njoroge, kama takuwa nimekosea. Karibu sana bwana Dickson. Leo mumefika, nataka mtusimulie yote kuhusiana na michuano.
Asante sana. Kabisa kabisa, asante.
Nani anataka kuangalia, atatizama wapi, nani anataka kushiriki michuano yote, karibu sana.
Tunayo.
Alafu pia tunaye, kwa sababu ndani ya Zilizala tunazingatia sana mtazamaji, hasa upande wa kina mama kuweka ule usawa wa kijinsia. Ndio hapa naye Mary Mugwera kama sijakosea. Karibu sana, yeye ni naibu mwenyekiti wa Wasco. Habari yako?
Nzuri sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Utapiga soka ama mchezo wa gofu?
Nitacheza chess.
Chess.
Ndio.
Safi kabisa. Naweza ukasimama hapo tukiwa tuko sawa.
Asante.
Hiki ndio kikosi changu leo, benchi kabisa la ufundi, wageni wetu wa kipindi cha ZilizalaViwanjani. Tutakuwa tunazungumza nao kwa undani zaidi, kwa kina, kuhusiana na michuano awamu ya 10 ya Wasco. Lakini kwa hivi sasa tuanze na taarifa yetu ya kwanza katika kipindi cha ZilizalaViwanjani, ambapo Balozi Peter Kaberia ambaye ni katibu wa kudumu katika Wizara ya Michezo nchini Kenya amezungumzia kuhusiana na hatua iliyopigwa na Kenya katika ulingo wa spoti, haswa akiangazia mashindano yale ya raga ambapo Chipu walifanya vizuri na kumaliza nafasi ya 6 katika kombe la dunia, mchezo wa mpira wa vikapu timu ile ya Morans, na kuzungumza pia kuhusiana na mchezo wa gofu akisema anataka washikadau kuwekeza zaidi katika mchezo huo. Hata hivyo alifanya mahojiano na mwanahabari wetu Moses Wahisi, na haya hapa baadhi ya yale mambo aliyozungumzia.
In the last 18 months, a lot has happened in the sports docket. A lot of change has come. If you look at basketball, if you look at rugby, if Chipus last week were ranked number 6 in the world. If you look at now horse racing, we are here. It's really improved a lot. If you look at so many other areas, except for the issues we have in athletics alone, I think in almost every other sport, Kenya is doing so much better. 30 years, we've never been there for basketball. We are there now, second in Africa. Football, for almost 15 years, we were never there at AFCON. Now we've been there and pushing. For so many other areas, we are coming back. If you look at cricket, we've managed to bring that together. Now we are working very closely with rugby to bring it back together. And to me, there is no better time than this. A lot is being done. There is great, great support from government. There is tremendous revival of Kenya's spirit in sports that right now, I think we are doing well. We should continue to do well. And those areas where we have challenges like athletics, we need to go back, look at the books and start asking ourselves what really happened, what is been the issue. And even within athletics, it's not a big deal. It's just issues with doping and a few areas of management here and there, which we need to fight hard and say no to. And if you look at what's happening even in the Olympics with the hostings, under 20 is coming around the corner. We'll be in the Olympics. We've just had Safari Rally. You know, I mean, what more can we say? As sportsmen, you and I know better than anyone else can say that this is a time of revival. We've reached it.
Ni mwaka umekuwa na makubwa ya kupigiwa mfano atakayoingia katika kumbukumbu, Safari Rally, mashindano ya dunia hapa nchini Kenya. Ameongezea Bwana Kaberia miongoni mwa wale mchezo wa gofu pia ameutaja kwamba tuliandaa hapa nchini. Kwa ujumla tunaweza kusema tumefika katikati ya mwaka ama tumeshapiga hatua katikati, lakini tumepata mafanikio makubwa haswa katika